Kama uko na mtu ambaye maelekezo yake yote na ibada zake zote anakuelekeza kwenye kutafuta maisha, anakuelekeza kwenye mauti. Kwa sababu kanuni ya Biblia haiko hivyo.
Yes.
Kanuni ya Biblia inasema tafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, mengine yote.
Kwanza yote utazidishiwa.
Ukishampata Yesu akajaa ndani yako, hakuna tajiri kama wewe. Hakuna mwenye mafanikio kama wewe.
Amina.
Hakuna mwenye kampuni kubwa Mwanza kama wewe.
Amina. Amina.
Je, umeokoka?
Ndio.
Umeokoka?
Ndio.
Una urithi mzuri. Una urithi? Aya, urithi mzuri wa wokovu ni nini? Rudi kwenye meza ya Yesu Kristo. Alidharauliwa ili sisi ni urithi wako.
Tuheshimiwe.
Alipigwa ili
Nipone.
uponyaji ni urithi wako.
Amen.
Yeye kwenye uokovu wake yeye ambaye amekuletea alikuwa maskini ili wewe ni urithi wako.
Niwe tajiri.
Alikuwa na mashaka na hofu akiwa duniani ili wewe
Nipate amani.
amani. Sio vitu vya kuomba hivyo, ni urithi wako. Urithi wao unakujaje? Ni wewe kukaa ndani ya uokovu.
Amen.
Ukikaa ndani ya uokovu kuna mambo huwezi kuyaomba. Yesu wetu ni wa heshima, maana yeye amepewa mamlaka yote duniani na sasa mamlaka aliyopewa duniani na mbinguni ni urithi wako kupitia uokovu aliouleta.
Mbinguni.
Sasa uniambie, ukimpata Yesu umepata, kwa sababu umepata uokovu.
Vyote.